Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waislamu duniani kote washerehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, lakini majanga duniani huenda yamefanya sherehe kuwa ngumu kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa.
Maandalizi ni makubwa niseme, lakini tukilinganisha na miaka mingine, kwa mwaka huu kama maandalizi kidogo yamepungua kasi, japokuwa ni makubwa kwa sababu sikukuu ya Idi na watu.
Mashirika ya misaada ya Ukraini yanajiandaa kukaribisha takriban watu 100 ambao wameruhusiwa kuondoka katika jiji lililozingirwa la Mariupol. Dunia inapoadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, tutatazama matarajio na matumaini ya wafanyakazi nchini Tanzania, na je, mshahara unaongezeka kiasi gani?
Na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waumini wa dini ya Kiislamu hii leo wanaadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitri kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini mwaka huu unashuhudia sherehe katika hali ya kupanda kwa bei za vyakula ambazo kwa sehemu zimechangiwa na kuzuka kwa vita vya Ukraine. Licha ya hali hiyo, wengi wameadhimisha sherehe hizo kwa shughuli kadhaa za kidini zinafanyika wakati ambapo nchi nyingi zimelegeza masharti ya virusi vya COVID-19 yaliyowekwa tangu mwaka 2020. Alhaj Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Picha za watu wakiswali. Sikukuu ya Eid al-Fitri inasherekewa wakati dunia imejikita kwenye vita nchini Ukraine na matokeo yake gharama za maisha zimepanda na dunia ikitikiswa na athari za kiuchumi na pia za maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, wengi bado wamejitokeza kutoa shukrani zao na kumwomba Mungu wakiwa wamefarijika na kulegezwa kwa masharti makali ya COVID.
Katika miaka miwili iliyopita, misikiti ilifungwa na mikusanyiko ya watu ilizuiliwa kutokana na masharti ya korona. Ilikuwa ni tatizo kwetu, kwani desturi za Kiislamu zinategemea mikusanyiko ya watu na kushiriki sherehe zaidi.
Sikukuu ya Eid al-Fitri inaashiria mwisho wa mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Kiislamu wa kufunga Ramadhan. Inasherekewa kwa sherehe kubwa zinazoambatana na vyakula maalum. Kwa Afrika Mashariki, vyakula mbalimbali vinatayarishwa ikiwemo pilau, biriani na vyakula vingine vya sikukuu, lakini kwa wengi huenda isiwe kama ilivyozoeleka.
Maandalizi yanafanyika kwa sababu ni watoto, lazima wavae, lazima wapendeze. Kwa hiyo mzazi unakuwa huna budi kununua nguo ili wavae. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa niseme, lakini tukilinganisha na miaka mingine, kwa mwaka huu kama maandalizi kidogo yamepungua kasi, japokuwa ni makubwa kwa sababu sikukuu ya Idi na watu, ukienda kwenye sehemu za kununua nguo kama Kariakoo.
Uchumi kwa sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania, katika swala la vyakula, naona mambo mengi sana yamepanda bei: mafuta, mchele, sukari.
Bei za vyakula hivi sasa zimepanda. Mchele ambao ulikuwa unanunuliwa kwa shilingi 1300 hivi sasa tunapata kwa shilingi 2300. Kwa hiyo bidhaa zimepanda na sababu zipo wazi, zimetajwa na vyanzo mbalimbali. Tunaambiwa virusi vya korona ni moja ya sababu mojawapo, na hii vita ambayo inaendelea hivi sasa.
Lakini si kote kulikuwa shwari. Vikosi vya usalama katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, vilitumia mabomu ya kutoa machozi kuutawanya umati wa Waislamu waliokuwa wakihudhuria swala ya Eid katika uwanja mkuu mjini humo. Tukio hilo limekuja siku chache baada ya hali tete kuzuka kati ya waumini wa Kiislamu na Wakristo katika baadhi ya sehemu nchini humo. Wiki iliyopita Waislamu 20 waliuawa walipokuwa kwenye mazishi kaskazini mwa nchi, lakini baadhi wanaona hii ni fursa kwao kupatana na waumini wa Kikristo mjini Gondar katika jimbo la Amhara.
Hii ni moja ya sherehe zetu za Eid, sikukuu yetu kila mwaka. Mara moja nahitaji kupeleka ujumbe kwa Waislamu wote, kuwasaidia watu maskini, kufanya kazi na wengine, Waislamu na serikali pia.
Licha ya changamoto za kiuchumi na kisiasa ambazo wengi barani Afrika wanakabiliana nazo, waumini wa Kiislamu kote duniani wamepata wasaa wa kusherekea.
Wengi wamepata fursa ya kukaa na kula chakula pamoja na majirani na marafiki zao. Chamomari Matata, BBC.
Na Waislamu nchini Somalia wamejitokeza nao kwa wingi kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitr katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, licha ya kuwepo na changamoto za usalama. Wengi wa wakazi wamejitokeza kusherehekea siku hii katika maeneo ya burudani. Mwandishi wa habari wa kujitegemea Mohamed Mahmud ametuletea taarifa hii kutoka Mogadishu.
Mamilioni ya Waislamu katika mji wa Mogadishu waliamka kuhudhuria swala ya Eid al-Fitri katika msikiti mkuu wa Isbahesiga karibu na ikulu ya rais. Ingawa uchumi wa taifa hili umetatizika, waumini wa Kiislamu walikamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan licha ya changamoto hizi za kiuchumi. Katika msikiti huu unaofahamika kwa jina la Isbahesiga, ikimaanisha msikiti wa umoja katika lugha ya Kisomali, umati wa waumini wa Kiislamu wake kwa waume walihudhuria swala ya Eid wakidhihirisha furaha na bashasha.
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay waalidiinteeda meel walba ay joogaan, aabahayga macaan, hooyadeyda macaan iyo walaalahayga meel walba ay joogaan iyo xaajigayga.
Nawatakia Waislamu wote na wazazi wao Eid njema, hasa baba yangu na mama yangu mpendwa, ndugu zangu wote pale waliko na mume wangu.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mji wa Mogadishu hushuhudia mashambulizi ya kigaidi zaidi hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini wengi wakifurahia kujaliwa kufika sikukuu ya Eid bila changamoto hizi. Sikukuu ya Eid, moja ya sherehe muhimu katika kalenda ya Waislamu, huadhimishwa kwa ibada ya pamoja, karamu ya chakula na ununuzi wa nguo mpya. Vilevile ni siku muhimu ya kutoa usaidizi kwa wale wasiojiweza.
Dhanka kalena zakadii marka waa lasoo bixiyey oo sakaatulfidrigii oo runtii ummaddii tabaaleysneed ee loogu talagalay in la gaarsiiyaan rajaynaynaa oo dhammaan ummadda ay ka qayb qaateen.
Katika upande wa kutoa zakatul fitri, tunatumai kila Muislamu ametoa jukumu lake la kutoa sadaka hii kwa wale wasiojiweza.
Familia zimeshuhudia pilka pilka za mapishi na kuwakaribisha majirani, lakini kwa wale ambao hawakupata wakati wa kutayarisha mapochopocho, maduka ya kuuzia halua kama haya yametoa fursa mwafaka ya kujipumzisha kutoka majukumu ya jikoni na kusherehekea siku hii muhimu na wenzao. Katika shamra shamra za kusherehekea siku hii, familia zimemiminika katika majukwaa ya kujifurahisha ili kuwapa fursa watoto wao kubembea na kucheza na wenzao. Katika bustani hii ya Banadir jijini Mogadishu, wakubwa kwa wadogo walijifurahisha kwa kushindana kuendesha magari haya madogo. Watoto kote ulimwenguni hucheza na wanasesere ili kujifurahisha, lakini hali ya ukosefu wa usalama huwavutia watoto mjini Mogadishu kujifurahisha kwa bunduki za kuchezea, hasa wakiiga mfano wa vikosi vinavyopigana kwa silaha hizi katika mitaa na barabara kuu za taifa hili.
Ingawa suala la usalama limekuwa changamoto katika mji huu wa Mogadishu, siku hii ya Idul Fitri imekuwa siku muhimu kwa Waislamu kote ulimwenguni, wakija pamoja kusherekea siku hii na kutembelea jamaa na marafiki. Mohamed Mahmud, BBC, Mogadishu.
Na habari zaidi kuhusiana na sherehe za Eid sehemu mbalimbali duniani unaweza kuzipata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anafanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Berlin. Wawili hawa wanatarajiwa kujadili mzozo wa Ukraine. India mpaka sasa imechukua msimamo wa kutofungamana na upande wowote, huku mataifa ya magharibi yakishinikiza kuiunga mkono Ukraine. Akiwa Ulaya, Bwana Modi atahudhuria mkutano nchini Copenhagen na vilevile kukutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Mamlaka nchini Manila zinasema moto uliozuka kwenye eneo la makazi ya watu katika chuo kikuu cha Ufilipino umesababisha vifo vya watu wasiopungua 8 wakiwemo watoto 6. Watu wengine watatu wamejeruhiwa kwenye moto huo uliozuka kwa haraka katika makazi yasiyo rasmi na kusababisha watu kushindwa kutoka majumbani mwao. Chanzo cha moto huo bado kinachunguzwa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi ni maarufu sana kote duniani na mwaka huu yameangukia mwishoni mwa juma siku ya Jumapili. Nchini Tanzania, maelfu ya wafanyakazi kutoka maeneo mbalimbali wamejitokeza kuadhimisha siku hii muhimu kwa wafanyakazi. Matarajio ya wengi yalikuwa kuongezeka kwa mshahara, ingawa serikali haikutaja kiwango maalum cha nyongeza ya mshahara, lakini imesema suala hilo linafanyiwa kazi. Mwandishi wetu Abu Bakar Famau anatuarifu zaidi kutoka mji mkuu wa Dodoma.
Ni maelfu ya wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali waliojitokeza katika uwanja huu wa Jamhuri jijini Dodoma.
Njia mojawapo waliotumia kuwasilisha madai yao ni ile ya maandamano, huku viongozi wao wakitilia mkazo madai hayo.
Kima cha chini cha mshahara wa 100,000, mtu anaishi Dar es Salaam, ana familia na nauli za umo kile siku na mafuta amepanda, maisha yamebadilika, kimeshapitwa na wakati. Mheshimiwa Rais, tunaomba pia ikikupendeza uweze kuishughulikia bodi hii.
Akisubiriwa kwa hamu kujibu baadhi ya madai hayo, huku dai la msingi likiwa ni lile la nyongeza ya mshahara, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu, jambo letu lipo si kwa kiwango kilichosemwa na TUCTA, kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo. Mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani.
Ingawa kima rasmi hadi sasa hakijafahamika, lakini tayari kauli yake inaonekana kuanza kuleta matumaini.
Kauli ya mama mara nyingi tunachukulia kama sheria, yaani tunajua kabisa kama amesema jambo hilo lipo, basi matumaini yetu ni makubwa, kwa sababu kauli zake mara nyingi zinatujenga.
Sisi kama watumishi tumwahidi kitu kimoja. Kwanza tumwahidi uchapakazi, uadilifu wa kiwango cha juu sana, kwa sababu tunatambua dhamira yake, tunaahidi hatutamwangusha.
Hajataja kiwango, lakini tuna imani atatuongeza. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu anasema mapendekezo yetu yote atayafanyia kazi.
Wataalamu wa masuala ya uchumi nao wanaeleza athari ambazo zingeweza kujitokeza iwapo kiwango kingewekwa wazi.
Kushindwa kwa mama kutamka asilimia ili inayotaka iongezwe kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, alikuwa hajamaliza kukotoa ili ongezeko linaloongezeka lisije likaleta mfumuko wa bei. Na pili, ameangalia tabia ya wafanyabiashara wa nchi kwamba huenda wakawa proactive wakapandisha bei haraka kabla ya tukio hizo, au wakapandisha bei sambamba na asilimia hiyo ambayo inaweza kuleta madhara kwa walaji.
Serikali mbalimbali huitumia siku hii kuongeza mishahara na kujaribu kuboresha maslahi ya watumishi wake. Hata hivyo, serikali ya Tanzania ilisitisha nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma kwa miaka 7 sasa. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Na wakati Tanzania hawafahamu asilimia ngapi itaongezwa nchini Kenya, wao wanafahamu mshahara umepandishwa kima cha chini kwa asilimia 12 kusaidia watu kukabiliana na gharama kubwa ya maisha, ikisema kwamba kwa sehemu imechangiwa na vita vya Ukraine. Morocco nayo imetangaza kupandisha kwa asilimia 16 kwenye mshahara wa watumishi wake wa umma na asilimia 10 kwa wafanyakazi wengine. Hatua hiyo pia imechukuliwa na Benin, nchi ya Afrika Magharibi, ambayo imeongeza asilimia 30 ya mshahara baada ya kutofanya hivyo tangu mwaka 2014. Tuungane na mwandishi wetu Emmanuel Igunza akiwa Nairobi. Emmanuel, asilimia 12 ya mshahara umeongezwa, watu wamefurahia?
Mata Rais Uhuru Kenyatta alipotoa tangazo hilo, wengi walimpigia makofi na kushangilia alipokuwa akisema kwamba nyongeza itakuwa ya asilimia 12, kwa sababu kwa watu wengi, wafanyikazi wengi hapa nchini wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu sana kwa nyongeza hii ya mishahara, na kwa hivyo wengi wamepokelea vyema kuongezwa kwa nyongeza hii ya asilimia 12, wakisema itawasaidia hasa kukabiliana na gharama kubwa ya maisha. Kumbuka taifa hili linakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei ya vyakula. Kuna masuala kama vile ya ongezeko ya bei ya mafuta ya kupikia, mafuta ya petroli na bidhaa nyingine nyingi ambazo watu wanatumia kwa kawaida. Kwa hivyo wengi wamepokelea vyema hatua hii ya Rais Uhuru Kenyatta.
Igunza, mshahara huu unapandishwa asilimia 12 katika mwaka wa uchaguzi, unaweza kuunganisha vitu hivi viwili?
Naam, wengi wamekuwa wakisema kwamba hatua hii hasa ikizingatiwa kwamba hii ilikuwa ni kama sherehe ya mwisho kabisa, hafla kubwa zaidi ya Rais Uhuru Kenyatta kusimamia kabla ya Kwenda kustaafu baadaye baada ya mwezi Agosti. Kwa hivyo wengi wameona kwamba hii ni hatua vile vile ya kisiasa. Kumbuka anamuunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akisema kwamba anataka awe mrithi wake katika kuchukua kiti cha urais, na lakini kuna malumbano mengi sana akiwa na upata upinzani kutoka kwa William Ruto. Kwa hivyo wengi wadadisi wa kisiasa wanasema kwamba swala hili ni vile vile kuwavutia raia katika upande wake, na ambaye anamuunga mkono ni Raila Odinga.
Na umezungumzia swala la siasa na nitakuuliza hapo hapo, kumekuwa na majibizano kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Kumekuwa na hata rais akipendekeza Ruto ajiuzulu. Hii inakwenda wapi? Maanake wamekuwa wakirushiana maneno kwa muda mrefu sasa.
Naam, kwa muda mrefu sasa wamekuwa na tofauti na wengi wako wanajua kwamba tofauti ni kubwa kivipi, hadi hapo Uhuru Kenyatta aliposema wazi kwamba anamtaka, ingekuwa ni heri kwa naibu rais William Ruto kujiuzulu ili apate nafasi ya kumteua mtu mwingine ambaye anaweza kumsaidia katika kutatua masuala ambayo yanatatiza taifa la Kenya kama vile hasa swala la uchumi. Naye William Ruto amejibu moja kwa moja katika mtandao wake wa Twitter akisema kwamba rais anaweza kumpata tu kwenye simu na kusema kwamba kwa takriban miaka miwili sasa baraza la mawaziri halijakutana, na ni swala kubwa sana ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza. Huu umekuwa ni mwaka katika miaka miwili ambayo imepita, imekuwa ni miaka ambayo taifa limekabiliwa na tishio na COVID-19, uchumi umeendelea kudorora. Kwa hivyo iwapo baraza la mawaziri halijaweza kukutana, ni kwa nini halijakutana? Kwa hivyo tofauti hizi zinaonekana kuwa ni kubwa zaidi, na hasa kuonekana wakitupiana maneno katika hafla tofauti za kisiasa na hafla vile vile kama ilivyokuwa hapo jana na juzi katika mazishi aliyekuwa rais wa Kenya watatu Emilio Mwai Kibaki. Kwa hivyo tunatarajia kwamba uchaguzi unapoelekea Agosti 9, tofauti hizi zitaendelea kuwa hata kubwa zaidi.
Asante sana Emmanuel Igunza ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Shukran sana kwa taarifa hiyo ya kinachoendelea nchini Kenya. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia radio wa shirika asubuhi katika Amka na BBC na vile vile jioni katika Dira ya Dunia. Hali kadhalika pia tupo katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Muungano wa Ulaya umeshindwa kabisa kufikia makubaliano kuhusu namna ya kutotegemea kununua mafuta na gesi kutoka Urusi. Mawaziri wa uchumi wa muungano huo wamekuwa wakijadili kuzuia uingizaji wa mafuta kutoka Urusi, lakini Hungary imeweka wazi kuwa itapinga uamuzi huo wa pamoja. Waziri wa uchumi wa Ujerumani anasema Ujerumani inasema haiko tayari kuzuia gesi kutoka Urusi, lakini inaweza kupunguza kununua mafuta kwa awamu. Mapato yanayotokana na kununua mafuta hayo, mamilioni ya euro, yanatumiwa na Urusi kugharamia vita nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu nchini Ukraine wanajitayarisha kukaribisha watu wapatao 100 walioruhusiwa kuondoka kwenye kituo cha kutengenezea vyuma kilichozingirwa katika jiji la Mariupol lililopo mashariki mwa Ukraine. Wanatarajiwa kuwasili Zaporizhia, katika eneo za Zaporizhia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatumai uhamishaji wa watu kutoka Mariupol utaendelea katika muda wa saa zijazo kama hali ya mambo itaruhusu. Wanajeshi wa Ukraine wamesema majeshi ya Urusi yalirejea mashambulio ya mabomu baada ya kundi moja kuondoka kwenye kituo hicho siku ya Jumapili. Watu waliokwama huko wamekuwa wakiishiwa kidogo kidogo chakula, maji na dawa. Serikali ya Ukraine inasema raia wapatao 1,000 bado wamekwama katika kiwanda cha kutengenezea vyuma na pia mamia ya wanajeshi waliojeruhiwa wapo huko. Katika habari nyingine kuhusu vita huko Ukraine, Israel imetaka iombwe radhi na Urusi baada ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi kusema kiongozi wa Kinazi Adolf Hitler alikuwa na asili ya Kiyahudi. Sergei Lavrov, unamuona hapo, aliyesema hayo katika televisheni ya Italia alipoulizwa kuhusu madai ya Urusi kujaribu kuondoa unazi nchini Ukraine wakati Rais Volodymyr Zelensky ni Myahudi. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid amesema matamshi hayo hayasameheki na yanaghadhabisha. Amesema ni kosa kubwa la kihistoria. Amesema Wayahudi hawakujiua wenyewe wakati wa mauaji ya Holocaust. Balozi wa Urusi nchini Israel ameitwa kujibu malalamiko ya Israel. Wakati hayo yakiendelea, tangu Urusi ivamia Ukraine, mamilioni ya Raia wamekimbia nchi hiyo, lakini pia kumekuwa na taarifa za ubaguzi wa rangi dhidi ya Waafrika wanaojaribu kutafuta hifadhi. Kitengo cha BBC Africa Eye kimeandaa taarifa inayosimuliwa na Ambwene Mwamwaja.
Hakuna bidhaa zinazoingia wala kutoka mjini.
Waafrika wamejikuta kwenye kihoro cha vita Ukraine.
Sisi ni wanafunzi, sio wapiganaji, sio vita vyetu.
Wanafunzi hawa wanasema wanataka kuondoka. Wakati wanakimbia, wengi wamekuwa wakichukuliwa kama raia wa daraja la chini.
Hawaruhusu mwenye asili ya Afrika kuingia ndani ya uzio.
Jessica Orkapo ni mwanafunzi wa udaktari kutoka Nigeria akisoma magharibi mwa Ukraine. Anasema alizuiwa kupanda basi akiwa mpakani na Poland.
I was begging.
Nilikuwa nabembeleza. Afisa aliniangalia usoni na kuzungumza lugha yao. Ni wa Ukraine pekee basi. Kama wewe ni Mwafrika, tembea.
Nigeria mwingine, daktari wa upasuaji Aofa Gogoabite, ambaye pia ni mhadhiri wa chuo aliyeishi Ukraine kwa miaka 14, alikuwa akijaribu kukimbia. Anasema alipofika mpakani mwa Ukraine na Poland akiwa na Waafrika wengine, walisukumwa nyuma ya foleni.
Wakati baadhi ya watu walipojaribu kulalamika, wakasema wanaruhusu wanawake na watoto kupita. Lakini ukiuliza kuna wanawake wa Afrika pia, kwa nini hamwaruhusu kupita? Kulikuwa na baridi kali na hakukuwa na malazi. Tulikuwa wa mwisho. Baada ya zaidi ya saa 18 tuliruhusiwa kupita. Ilikuwa inatisha, haielezeki, haukuwa binadamu kabisa.
Mtangazaji wa BBC idhaa ya dunia Peter Okoche alisafiri hadi mpakani mwa Poland na Ukraine baada ya uvamizi wa Urusi ili kukutana na Waafrika waliofanikiwa kukimbia.
To go there and talk to these people myself.
Anasema alilazimika kwenda kuzungumza na watu hawa ana kwa ana na kuhakikisha sauti zao zinasikika pia. Licha ya kufika Poland, bado haikuwa rahisi.
Je me sens pas en sécurité.
Bado sijisikii salama. Nikipita naona watu wakiniangalia. Naweza kuhisi, najua wanaweza kufanya kitu. Wanaweza kunishambulia au kitu kama hicho.
C'est pas exprimé exactement.
Peter Okoche akiwa na mpiga picha Amil Ahmed walihisi kuwepo kwa ubaguzi nchini Poland pia. Walikataliwa kuingia kwenye migahawa miwili bila sababu na kufuatwa na kundi la polisi wa Poland waliodai waonyeshwe vitambulisho vyao vya BBC.
Because of this experience that I'd had,
Okoche anasema kutokana na alichopitia, si hali nzuri kumhukumu mtu kwa rangi ya ngozi yake. Ilimfanya aelewe kile watu waliokuwa wamevuka Ukraine walichokuwa wakimwambia kwamba ilikuwa mbaya zaidi upande wa Ukraine.
worse on the Ukrainian side. I just can't imagine.
Kamishna wa wakimbizi kutoka Umoja wa Mataifa amethibitisha kuwepo kwa vitendo vya ubaguzi mpakani mwa Ukraine. Lakini sio Waafrika wote waliokumbana na ubaguzi wakikimbia mapigano. Familia ya Ujimadu waliguswa na mapokezi walioyapata walipoingia Hungary.
The love shown is overwhelming.
Upendo tulioonyeshwa ulikuwa wa kipekee mpakani. Ni vitu vidogo lakini vinakufanya ujisikie kulia.
They make you feel like crying.
Serikali ya Ukraine imesema Waafrika wanapaswa kupewa fursa sawa za kurejea nyumbani na iliahidi kulitatua tatizo hilo. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Eid Mubarak.